Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, hii ndo shida yenyewe kwa wale ambao mmepata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho Harmonize amekifanya kwenye wimbo wake wa Kushoto Kulia official video. Ni video ambayo ameiachia sekunde chache ambazo zimepita mara baada ya kupata hii notification. Kabla hata dakika moja imenibidi nikusogezee uchambuzi wa kile ambacho kimejitokeza kwenye hii video. Sasa yafuatayo ni mambo makubwa zaidi ambayo yamejitokeza kwenye Kushoto Kulia ya Harmonize ambayo ameiachia sekunde chache tu ambazo zimepita. Unaambiwa cha kwanza kabisa kabla tujaingia kwenye wimbo wenyewe, mapokezi ya wimbo wa Harmonize ambayo yameonyeshwa ndani ya dakika chache ambazo zimepita tokea sekunde za mwanzo kabisa tokea nimepata hii notification, ni kwamba Harmonize wimbo wake umeweza kuangaliwa kwa speed. Hii sio 4G tena, hii hatuiweke kwenye hiyo level. Hii ni kitu moja kubwa kuliko maelezo. Unaambiwa Harmonize ndani ya dakika chache ambazo zimepita hapa, na jaribu kuangalia video yake, of course sijamaliza dakika 3 na sekunde 46 ambazo ndo urefu wa hii video. Tayari imetimiza views wapatao 27,124, lakini pia kwa muda huu mfupi Harmonize amepata likes zipatazo 3K, 3K. 3K of course kwa wale ambao fahamu ni kwamba inakuwa ni sawa na watu wapatao 3,000 na ushe. Ni vile pembeni inatua ngumu kuweza kujua namba kamili kwa sababu wao wanaonesha kuanzia 1,000, yani 1000K na sio vinginevyo tofauti na hivi ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye upande wa likes na dislike. Lakini pia kwa upande wa dislikes ambazo zimejitokeza, Harmonize kati ya hao watu 27,124 kuna watu wapatao 160 ambao hawajapenda kila ambacho amekifanya na wakawa wamedislike kwa kutumia thumbs down ile ya chini kabisa upande wa kulia mara baada ya kumaliza neno ama thumbnail ile ya like ambayo ina 3K. Lakini pia amefanikiwa kuweza kujizorea watu wengi balaa, yani ana watu zaidi ya 1473 ambao wamekomenti na kuonesha kile ambacho wameweza kupenda kwenye huo wimbo wa Harmonize. Unaambiwa Harmonize, nikijaribu kuangalia hapa baadhi ya watu ambao wamekomenti haraka haraka kwenye ukurasa wake Mama Zaidi ama kwenye YouTube channel yake Harmonize. Nikianza na Van Modi 9 anakuambia hili ndo jeshi. Nazo Bin Laden anakuambia sikupingi mzee baba. I say hii ni kimataifa jamani. Ameitaja moja kati ya watu ambao wanajiita Names. Lakini pia kwa upande wa Seyamata anakuambia kama ulitamani kuona wanacheza ngoma hii basi naomba tu wewe ugonge like. Nazo anakuambia bwana wewe ni fundi da achuzi yangu, na hapo ndipo ambapo anayakoroga na yeye kwa namna moja ama nyingine. Hip Hop Boy, moto moto umewaka, awe awe, gongeni like basi wanangu, umejitahidi kijana, kazi nzuri, one week itakuwa na 2 million. Lakini pia Emani from Somalia anakuambia we love Tanzanian singers. Kikweli Team Kenya like zenu zikuje tu hapa, maana Tanzania like zenu tayari nimeshaziona pia hapa, yani mpaka lazima wakae. Nani hao? Nani wakae? Nani Naza Bin Laden wakae? Hamidi Hamadi anakuambia da him I say hii video imelingana na ngoma ya Diamond Baba Lao, hizo sini zake ni hatari. Of course nitawasogezea juu hilo soon. Adim anakuambia kama umegundua Makonde idea ya video kakopi kwa Simba Baba Lao, basi gonga like tukawachape Kidude. Nani achapwe kidude? I don't know this thing. Lakini kubwa zaidi ni kwamba comment kwa asilimia kubwa sana wamepongeza kile ambacho Konde Boy amekifanya, lakini zaidi wamependa kile ambacho kimeendelea kwa kazi ambazo alikuwa anazitengeneza, especially kwenye huu wimbo wa kushoto kulia, kushoto kulia, Harmonize, Jeshi, Konde Gang mwenyewe, bila kusahau mambo yote ambayo yamejitokeza ndani ya huu wimbo. Sasa na kusogeza moja kwa moja ukaangalia vitu ambavyo vimejitokeza ndani, of course, na kuchambulia kitu kimoja baada ya kingine. Na kwa kuanza, it is like this way. Na wimbo wa Harmonize unaanza watu wakiwa wamekusanyika, inaonekana amepata ajali fulani. Hapo kuna mrembo mmoja hapa anaonesha kuonesha kwamba jamani, ameona kilichojitokeza, na then watoto wanachukuliwa wakiwa wanashangaa, lakisha Harmonize anazungukwa na madaktari, madaktari wanamtibia, wanamwekea vitu vingi sana. At the end anajumuika na watu, anatembea taratibu akiwa anaonesha kama mtu ambaye amepata majeraha hivi, lakini ana uafadhali na uhai unaendelea kama kawaida. Ndivyo ambavyo mambo yameanza kwa upande wa Harmonize, na hivi ndivyo ambavyo movie zima la kushoto kulia likawa limeanza. Lakini pia wale wote ambao walikuwa wamemzunguka Harmonize waliweza kusaidiana naye kwenye masuala ya uimbaji, yani kila moja alikuwa anaimba kushoto kulia, mpaka Harmonize anafikia hatua ya kumkumbatia mtoto mdogo, basi ilikuwa ni kushoto kulia tu. Na kitu kingine kikubwa ni pale ambapo Harmonize alimuonesha mtu ambaye alikuwa ni kama vile anaweka matangazo hospitalini, lakini then akawa ameachiwa ama ametoka. Sasa hivi ndivyo ambavyo sini kabisa ya wimbo huu wa Harmonize imeanza, na kisha Harmonize akawa moja kati ya watu ambao wameanzisha kwa namna kama hiyo. Lakini ndani sasa ya huu wimbo, kadri unavyozidi kuangalia, kuna sini ambazo inaonekana kama vile ideas zimegongana hapa, yani kama umeuangalia unaweza kuniambia pia. Harmonize anaonekana kama amekopi na kupaste wimbo wa Diamond Platnumz ambao unaenda kwa jina la Baba Lao. Harmonize sini ya kwanza kabisa anaonekana akiwa amevalia nguo nyeusi, lakini pembeni watu chini wamelala na inaonyesha kama vile ni watu ambao sio hai, kwa sababu ni kama vile wamewafungasha, wamewafunga kila sehemu, yani kama vile ni maiti ambazo zimelala pembeni chini, na Harmonize anaonekana akiwa yuko katikati ya hizo maiti. Lakini kadri mziki unavyozidi kwenda, Harmonize anaonekana akiwa amezungukwa pia na watu ambao wamevalia baibui za kike, especially kwa wale ambao wanaifahamu dini ya Kiislam. Pia mara nyingi tumekuwa tukiona dada zetu, au warembo zetu wakiwa wamevalia nguo kama hizo, na hapo ndipo ambapo huwa tunajipatia pointi kubwa zaidi za kuona kile ambacho kimekuwa kikiendelea. So ni moja kati ya sini ambazo zinaonyesha kama vile zinafanana na wimbo wa Diamond Platnumz ambao ameutoa muda sio mrefu. Lakini pia kuna sehemu ambapo watu wanaonekana kama wamefungwa hivi kwenye magunia, wamekazwa kamba sana na zinaonekana zimewakaba, lakini bado wanapiga kushoto kulia. Ni moja kati ya sini pia ambao haitofautiani sana na sini ambazo zimejitokeza kwa Diamond Platnumz. Kuna sini nyingine ambayo inaonyesha watu ambao hawajavaa chochote kile, lakini wanarusha kichwa kushoto kulia, kushoto kulia, na wamevalia pia kama ambavyo vimejitokeza kwenye baadhi ya nyimbo za Diamond Platnumz. Na hapa ndipo ambapo balaa la kukopi na kupaste limeanza kuendelea kuonekana zaidi mara baada ya ile sini ya kwanza kabisa ambayo nimeshakuelekeza. So hivi ndivyo ambavyo wimbo wa Harmonize umetokea. Harmonize ameonekana kama vile ni mfalme na watumwa wamembeba juu kwa juu na alama ya uking ikiwa inaonekana. Ndivyo ambavyo pia scene imeweza kujitokeza kwa ndani zaidi na ikazidi pia kumpa promotion moja kubwa Harmonize. Na kadri ambavyo ilikuwa inaendelea, kuna sini ambayo inamuonesha Harmonize akiwa anafuta tattoo kama mliona kwenye video yake, kwenye account yake mama zaidi ya Instagram, kuna scene ambayo inamuonesha kama vile yuko anafuta kitu, then Jembe ni Jembe akaja aka comment pale, na kwa upande wa watu wengine wakawa wanasema Harmonize ameamua kuifuta tattoo ya Diamond Platnumz. Na hapa kumbe ilikuwa ni sehemu tu ya video na tayari tumeshaiona hata sisi namna ambavyo alikuwa anaendelea kufanya mambo kama haya. So ni moja ya vitu ambavyo kila mmoja anaweza akawa anasema oh, kumbe ni moja ya Situation ambazo zimeshawahi kujitokeza. Kitu kingine ambacho ni kubwa zaidi kimejitokeza kwenye huu wimbo ni kwamba tunasema ambapo Harmonize wakati anafuta ile tattoo ama anachora tattoo, kwa sababu hakuna aliye confirm kwa 100%, walionekana kama ni sehemu ambapo wanakaa madoni zaidi, na Harmonize alikuwa ndo doni mwenyewe ambaye alikuwa amekaa pale na alikuwa anavuta kiko moja nzuri, then akawa amesimamiwa pia na ulinzi mkubwa zaidi mle ndani, lakini wakawa wamejitokeza majambazi ambao waliingia na silaha na wakawa wameshuti watu ambao wao walikuwa wamewalenga na kisha wakawa wamepotea. So director wa huu wimbo ambaye ameutengeneza anaenda kwa jina la Hanscana, amejaribu kuonesha karibia kila scene ambayo imejitokeza humu ndani, namna ambavyo yeye alikuwa ameibuni, na at the end pia wimbo ukawa umetoka. Video of course ni nzuri, video ni kali sana. Tukiachana na mambo labda wamekopi na kupaste, of course hapa unaweza kusema wamekopi na kupaste, lakini all in all ni kwamba video ni nzuri, video ni nzuri sana kwa wale ambao wamepata airtime ya kuweza kuiangalia. Tukiachana na masuala ya ushabiki, of course Konde Boy amejitahidi sana kufanya kitu kizuri zaidi. Hivi shida inakuja wapi pale ambapo inaonekana sehemu nyingi sana ni kama vile amekopi na kupaste, ama ndo ubunifu wenyewe ambao wanao, ama ni moja kati ya vitu ambavyo wameamua kuvipanga viwe kama kiki? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, and bila has_billion nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV 24/7. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.